Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Na mimi nataka nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri anayoifanya, na tunaendelea kukuombea kwa Mungu uchape kazi, na sisi wabunge tuko pamoja na wewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi sasa taifa letu linapitia changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili. Na hii inasababishwa na mabadiliko ya tamaduni, malezi na mifumo ya kijamii. Kwa sasa kumekuwa na dhana ya kwamba shule zetu zinazobeba wanafunzi wa jinsia moja nako kumekuwa na changamoto ya vitendo vya usagaji na ushoga. Je, serikali haioni sasa umefika wakati wa kuondoa utaratibu huo ili kukabiliana na changamoto hii?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge Kampala, Thomas Kampala. Kweli yeye ni balozi anayechapa kazi kwenye masuala haya yanayohusu maadili, mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Na Mheshimiwa Spika, jambo hili ambalo Mheshimiwa Kampala ameendelea kulisimamia ni jambo linalogusa kila familia na ni jambo linalogusa nchi yetu. Bila maadili ya vijana wetu hatuna hatima njema, hatuna kesho ya taifa letu. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge. Na kuhusu swali, serikali imeendelea kuweka mkazo na nimemwona Mheshimiwa Waziri wa Sekta Daktari Dorothy Gwajima pamoja na sekta zingine ambazo wanashirikiana nazo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatilia mkazo mkubwa sana kwenye jambo hili kwa kuzingatia kwamba hili limebeba hatima ya kesho yetu. Moja ya hatua ambazo tumezichukua ni kubadilisha baadhi ya taratibu kwenye shule zetu hizi za bweni, ikiwemo kufuatilia kwa karibu masuala yanayohusu malezi kwa watoto hasa wanapokuwa katika shule zetu. Lakini hivyo hivyo tumeongeza madawati yanayohusu kusimamia masuala haya ya maadili na masuala ya jinsia katika shule zetu zote ili kuweza kuhakikisha kwamba panapotokea na jambo hili ama panapotokea na uhitaji wa uelimishaji, jambo hilo la uelimishaji liendelee kufanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, nilipita shule moja ya private nikakuta wao kwa kukabiliana na jambo hili wameweka utaratibu wa kuweka kamera kwenye mabweni ya wanafunzi, na kwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali yupo atatusaidia kuangalia kwenye upande wa kisheria kama tunaweza tukaona kuwa huo ndo utaratibu unaofaa kuweka kamera kwenye makazi, madarasa, mabweni ya wanafunzi ili kuweza kukabiliana na tatizo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesema mwanasheria mkuu atatusaidia, lakini ninachotaka kukisisitiza ni kwamba hili tatizo analolisema Mheshimiwa mbunge ni kubwa, na zamani tulikuwa tukielezewa tu kwamba tumzingatie sana mtoto wa kike kwa sababu yuko hatarini sana, na kampeni hiyo ikawa kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie bunge lako tukufu kuwaomba Watanzania kwamba sasa tuwazingatie watoto wote, hata watoto wa kiume kwa sasa wako hatarini sana, wako hatarini sana, na pengine hatari ambayo wanaipata watoto wa kiume kwa sasa inaweza ikawa kubwa kuliko hata lile tulilokuwa tunaliona tatizo kwa watoto wa kike. Kwa hiyo jambo hili pamoja na kwamba lina balozi, pamoja na kwamba lina wizara, pamoja na kwamba serikali inasukuma, lakini nchi nzima kuanzia ngazi ya familia, taasisi za dini, taasisi za kijamii, tutambue kwamba hili ni jambo ambalo linahitaji mshikamano wa nchi nzima ili tuweze kukabiliana nalo, vinginevyo tutakuwa tunahatarisha hatima ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kama kiongozi wa shughuli za serikali taendelea kufanya uratibu wa sekta hizi zinazohusika pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali ili tuweze kuhakikisha ni namna gani tunaongeza kasi ya kukabiliana na mambo ya aina hii. Na serikali itaendelea kuchukua hatua kali kwa mambo yote yanayokiuka maadili, tamaduni na mila zetu kama Watanzania. Na Watanzania kwenye mambo haya wala tusione haya. Tuna mila zetu, tuna tamaduni zetu na tuna mambo ambayo ya kisheria ya tunayoyasimamia, lazima tuyasimamie bila kuona haya ili tuweze kulinda taifa letu na kizazi kijacho.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ninatoka jimboni.
Na hili ninalolileta sio jambo geni bungeni, ila ninalileta tena kwa sababu hisia za wananchi jimboni zinaonesha kwamba jambo hili linapaswa kupata kauli nzito ya serikali. Na jambo hili sio la Tunduru Kaskazini peke yake, ni jambo la mikoa mingi ya Kusini, Lindi, Mtwara, Ruvuma na sehemu nyingi za Tanzania. Jambo lenyewe linahusu migogoro ya wafugaji na wakulima. Hali ambayo nimeikuta jimboni inaonyesha kwamba licha ya jitihada ambazo serikali imekuwa ikizichukua, ikiwemo hatua za kipolisi na hatua za kiusuluhishi, bado migogoro ya wakulima na wafugaji imeleta hali ya sintofahamu, mazao ya watu yanaharibiwa, mbaazi hazivunwi, korosho hazivunwi vizuri, watu wanauawa, watu wanaumizana. Ni ipi kauli ya serikali ya hatua madhubuti ambazo inalenga kuzichukua na ambazo zimechukuliwa ili jambo hili lisilete mifarakano mikubwa zaidi inayoweza kuleta mauaji zaidi na hali ambayo itatishia usalama katika nchi yetu? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni mpongeze sana Mheshimiwa mbunge Ado Shaibu kwa kulileta swali hili. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niliwahi kupata heshima ya kuwa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi, na katika kutimiza majukumu yangu niliwahi kushuhudia haya mambo ambayo Mheshimiwa mbunge anayasema. Nimeshuhudia mifugo ya wafugaji ikiwa imekatwakatwa zaidi ya mifugo 150. Nilishuhudia mapigano ambapo mkulima mmoja akachomwa mkuki, nadhani kwenye mitandao na waheshimiwa wabunge watakumbuka. Na jambo hili limeendelea kujitokeza kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema. Mheshimiwa Spika, serikali inachofanya, moja, tumegawanya hatua za kuchukua kwa sababu tatizo hili ni kubwa na linaendelea kuwa kubwa. Na sababu ya msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba idadi ya watu inaongezeka, idadi ya mifugo inaongezeka, na hata idadi ya wanyama katika baadhi ya maeneo ya hifadhi inaongezeka, lakini ardhi ni ile ile. Na Mheshimiwa Naibu Spika, yapo pia mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaondoa ile hali ya kimazingira ambayo ilikuwa inaruhusu hizi shughuli zote kuwanufaisha wananchi pasipo kuleta mgongano. Kwa hiyo tuna tatizo la msingi ambalo sababu zake ni kama hizi nilizozisema. Nini serikali inafanya? Mheshimiwa Spika, katika hatua za muda mfupi tumesema kwanza lazima tukubaliane kuhusu matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni kwenye hatua za haraka kwa sababu ipo migogoro maeneo mengine ambayo inasababishwa na kutokuzingatia matumizi bora ya ardhi, ikiwemo tabia za baadhi ya viongozi katika baadhi ya maeneo kuuza maeneo ambayo yalikuwa yametengwa kwa ajili ya wakulima kupelekwa kwa wafugaji kinyemela, ama baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yametengwa kwa ajili ya malisho kuuzwa kinyemela kwa wakulima, na matokeo yake yanasababisha migongano. Kwa nimeelekeza lazima hatua kali zichukuliwe yakitokea mambo ya aina hii ambayo yanatusababishia migogoro. Inatokea eneo ambalo liliwekwa kwa malisho lote linauzwa kwa mtu mmoja, ama eneo liliwekwa kwa ajili ya kilimo lote linauzwa kwa mtu mmoja. Haya tumesema lazima tuzingatie mipango ya matumizi bora ya ardhi ili hizi shughuli zote ziweze kwenda sambamba. Lakini kwa hatua za muda wa kati na muda mrefu, Mheshimiwa Naibu Spika, tumesema ni lazima tuende kwenye transformation, na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Mifugo Daktari Bashiru Ali Kakurwa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Daniel Chongolo pamoja na Waziri wa Maji. Moja ya jambo ambalo sekta hizi zimekubaliana kufanya ni kuhakikisha kila mmoja wa sekta inapotekeleza mradi anatengeneza mazingira ya sekta nyingine kunufaika, kwamba pakijengwa bwawa la umwagiliaji pawekwe pia kwenye bwawa lile lile matoleo ya maji kwa ajili ya wafugaji ili kuepusha mifugo kwenda kupata shida ya maji na pengine kurundikana eneo moja. Lakini hivyo hivyo kwa Wizara ya Maji, hivyo hivyo kwa Wizara ya Kilimo, hivyo hivyo kwa Wizara ya Mifugo. Tunaamini mashirikiano haya ya sekta hizi yataendelea kutupunguzia matatizo ya ukosefu wa maji ambayo yanasababisha mifugo itembee tembee maeneo tofauti tofauti na pengine kwenda mpaka maeneo ambayo ni ya kilimo. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, tumesema tuwekeze kwenye mageuzi kwenye sekta hii ya mifugo. Moja ya mageuzi ambayo nimeenda kwenye shughuli ya wafugaji na nimejionea na nimeona wafugaji wa kawaida wakianza kufanya hayo mabadiliko ya kuwa na nyasi kwa ajili ya kupanda nyasi kwa ajili ya malisho ya mifugo. Nina mfano wa mfugaji mmoja kule Morogoro na mfano wa mfugaji mmoja kule Monduli ambao wamepanda nyasi na mifugo yao haihangaiki tena kwenda kwenye mashamba ya watu. Na la mwisho, Mheshimiwa Spika, ambalo tunachukua hatua kali ni wale wanaofanya makosa haya kwa makusudi. Hawa ni watu wanaohatarisha usalama wa nchi yetu. Kuchukua mifugo na kwenda kuswaga na kwenda kuchungia kwenye shamba la mtu kwa makusudi, huu ni uvunjifu wa sheria wa makusudi na serikali haitavumilia makosa ya aina hiyo. Lakini hivyo hivyo tumesema utaratibu wa kuchukua sheria mikononi na wenyewe tumesema ni jambo ambalo linahatarisha amani ya nchi yetu na lenyewe haliwezi likavumilika. Na Mheshimiwa Spika, nimeendelea kuambia wafugaji na wakulima, wala asitokee mfugaji akaona mkulima ni adui yake na wala asitokee mkulima akaona ni mfugaji ni adui yake. Hapa tuna jambo la msingi ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi, na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Waziri wa Katiba, Waziri wa Ardhi, Waziri wa Mifugo na Uvuvi pamoja na Waziri wa TAMISEMI wameendelea kukaa, na naelekeza kamati zetu za ulinzi na usalama za mikoa pia kuendelea kukaa na makundi haya ili kuweza kuweka utaratibu ulio bora ili kuweza kuepusha matatizo haya ya migogoro, lakini pia na kuondoa hili tatizo ambalo linajitokeza. Mheshimiwa Spika, jambo hili pia tunaendelea kulitafutia utaratibu wa kudumu ili tuweze kuona namna gani tutalimaliza ili tusiende kwenye matatizo haya ambayo Mheshimiwa mbunge ameyasema.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu imekuwa ikipiga hatua kiuchumi katika shughuli mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo, madini na hata uvuvi. Lakini maeneo hayo yalikuwa yakikabiliwa na tatizo la kutopata mawasiliano kupitia mitandao mbalimbali ya simu, hali ya kukwamisha shughuli hizo. Je, serikali ina mkakati gani madhubuti wa kushirikiana na kampuni mbalimbali za simu kuhakikisha kwamba mawasiliano yanafika katika maeneo hayo muhimu ya kiuchumi? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nchi yetu ni moja ya nchi ambayo imewekeza sana katika mawasiliano. Tumepiga hatua kubwa sana. Ukichukua miaka 25 tuseme kabla ya dira hii iliyoisha na sasa, pana mabadiliko makubwa sana katika sekta ya mawasiliano. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuanza kutekelezwa kwa dira hii iliyoisha, kwa wale wa rika langu na wakubwa zetu watakumbuka tulikuwa kwenye sanduku la posta peke yake. Lakini leo hii hata aliyeko machungani anaangalia bunge linapojadili masuala ya nchi hii. Lakini ni kweli bado kuna maeneo ambayo yana changamoto za mawasiliano. Serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kuweka fedha, kutenga fedha kwa ajili ya kuimarisha mawasiliano katika maeneo hayo ambayo yana uchumi mkubwa lakini yanapata changamoto za kimawasiliano. Moja ya maeneo ni tumeongeza fedha kwenye mfuko wetu wa mawasiliano, lakini pia tumeendelea kuwekeza mkongo wa taifa uweze kufika kila wilaya, na tunaendelea kuwekeza fedha, tenga fedha kila mwaka wa fedha ili kuweza kuhakikisha maeneo kama haya ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja, yakiwemo ya pembezoni, yakiwemo kwenye maeneo yenye uchumi mkubwa, yakiwemo kwenye barabara zetu, yakiwemo maeneo ya milimani ambako kuna wakati ajali zinatokea, lakini ikiwemo kwenye mtandao wa reli yetu ya kisasa. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie mbunge na bunge lako tukufu kwamba serikali itaendelea kuweka mkazo ili kuweza kuhakikisha Watanzania wote wanapata mawasiliano na kuweza kuongeza kasi ya uzalishaji katika maeneo yetu ya kiuchumi.